Gangana's Info Channel. Subscribe now.
Mwenyezi Mungu ametusaidia, ametupa vivutio vingi katika upande wetu wa wilaya yetu ya Kusini. Kuna mambo mengi na hii mkaribia, yani mbali ya kucheza game, lakini pia tafute muda mpitie katika vivutio vyetu. Ukanda wetu wa utalii kuna mambo mengi mtaona. Mkitaka kufurahi leo mmekuja nyinyi, mnaweza hata mkaja na familia zenu, lakini vile vile kubwa kabisa kuhakikisha watu wote wanakuja katika wilaya yetu wapo katika hali ya ulinzi, ambao wanakuwa katika hali ya usalama na amani, na wanafanya wanaenjoy, wanakuja katika uwekezaji. Alhamdulillah, watu wengi wanawekeza, wanafanya shughuli zao, wanakuja kwa kutembea. Nashukuru kama nyinyi mmekuja leo na kesho, kwa karibuni sana.
Tumefurahi kuwa sehemu ya hili tamasha. Hili tamasha kama ambavyo umesema sasa limeshahama kuwa tamasha la eneo fulani na sasa linakwenda kuchukua taswira ya kuwa tamasha la kitaifa. Na linapokuwa tamasha la kitaifa lazima watu wa hilo taifa tushiriki kwa 100%. Na ndio maana safari hii mimi na mwenzangu Ally Kamwe tukaamua kushiriki kwenye tamasha hili la Kizimkazi ili kuliongezea thamani, lakini tunaamini kabisa wapo watu ambao wanashiriki kwenye tamasha hili la Kizimkazi ni mashabiki wa timu zetu. Kwa hiyo tunakuja kuungana nao, kuja kufurahia nao ndani ya tamasha hili la Kizimkazi. Tamasha hili sasa linazidi kuchanja mbuga, linazidi kutanua mbawa zake, na muda si mrefu linakwenda kuwa tamasha ambalo ndani yake linakwenda kubeba ajenda kubwa ya utalii. Wanapokuja watalii Zanzibar kutalii, lakini vile vile wanakuja kushiriki kwenye tamasha la Kizimkazi. Kwa hiyo inahitajika nguvu ya pamoja kama watu wa Makunduchi, nguvu ya pamoja watu wa Unguja, na nguvu ya pamoja ya watu wa Tanzania kuwekeza ili tamasha hili lizidi kuwa maarufu zaidi na lizidi kuvutia watu wengi zaidi. Ifike mahala watu wawe na shauku, mtu yuko zake Netherland lakini ana shauku ya kuja kwenye tamasha la Kizimkazi. Na vitu vingi ambavyo vinafanyika kwenye tamasha hili ni vitu vya kiutamaduni ambavyo vinapatikana katika eneo hili tu. Kwa hiyo tuna wajibu sisi kama Watanzania kuendelea kulikuza tamasha hili ili kuendelea kuvutia watu wengi zaidi kuvutika kuja kwenye tamasha hili.
Watendaji wengine wa ofisi hii ya mkuu wa wilaya, assalamu alaikum. Mengi mazuri ameshazungumza ndugu yangu Ahmed Ally juu ya tamasha hili, lakini pia juu ya uwepo wa sisi wasemaji wa klabu hizi kubwa za Yanga na Simba. Naamini mkuu wa wilaya kwenye ile pointi ya kusema sasa tunalichukua tamasha hili kutoka kwenye level ya kuwa tamasha kubwa la wilaya na tunalipeleka kwenye level ya kuwa tamasha kubwa zaidi barani Afrika, sio tu Tanzania. Yanga wakishakuwa mahala na Yanga wanaiwakilisha nchi kimataifa, maana yake tunalichukua tamasha hili pia tunalipeleka kwenye level ya kimataifa. Kwa sasa hivi tunaamini kokote ambako klabu yetu ya Young Africans itazungumzwa, itatazamwa, basi bila shaka na tamasha hili la mama kama ambavyo umelisema litazungumzwa na watu watalifahamu. Hii itakuwa ajenda yetu kubwa kokote ambako tutakwenda, tutakanyaa kuhakikisha watu wanaifahamu Kizimkazi, watu wanaifahamu Zanzibar na vivutio vyake, lakini pia watu wanaifahamu Tanzania kwa ukarimu ambao tuko nao.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.